Leo timu yetu imerudi kutoka Tunisia, imerudi na tumerudi na matokeo mabaya. Si jambo la kawaida Simba kupoteza pointi 6 hatua za makundi. Mpaka dakika hii tunaongea, Simba tuna hali mbaya klabu bingwa. Sio maisha yetu. Kipindi makundi yanapangwa, nadhani Tanzania nzima wachambuzi, waandishi, watu wa michezo waliipa sana Simba kipaumbele kufuzu robo fainali kuliko timu yoyote, kulingana na mwenendo wake nyuma kwamba anafanya vizuri, Simba inafanya vizuri, lakini leo hii hatuna hata alama moja. Kipindi timu inarudi airport, waandishi walijitokeza na baadhi ya wanasimba wamejitokeza kwenda kuipokea timu yao. Timu inarudi ikiwa na kiongozi Clatous Magori, mwenyekiti wa bodi. Nilitamani sikie kauli za viongozi wa Simba, leo nimesikia kauli ya mwenyekiti wa bodi. Kitu kikubwa alichokizungumza na muhimu kwa mashabiki na wanachama kwamba tusitupe timu yetu hata kwa matokeo aina gani. Kumbukeni sisi ni Simba, ndio timu yetu na tuna sifa kuwa mashabiki bora. Tusije tukaitupa timu yetu kwa wakati huu. Huu ndio wakati pekee timu inatuhitaji sisi mashabiki, na huu ndio wakati pekee viongozi kujua thamani ya mashabiki, na huu ndio wakati viongozi kutengeneza umoja ndani ya Simba. Sio muda kunyoshana vidole. Tuna wakati mgumu. Ukimsikiliza Magori kazungumza kuhusu mashabiki, tusiache timu yetu. Alipoulizwa swali kuhusu kufuzu robo fainali, hakutaka kuwa mnafiki, akasema siwezi kuzungumza chochote, kwamba tuna asilimia chache ya kufuzu robo fainali, ingawa tuna uwezo, nafasi ipo ya kwenda kufuzu ikitokea tukishinda mechi zetu tatu, na ndio maana akasema kuna alama 9 ziko nje, japo hatuna alama moja. Mashabiki wa Simba, Simba sisi ndo timu yetu, Simba sisi ndo faraja yetu. Huu ndio wakati wa kuikumbatia timu yetu. Timu ina majonzi, huu ndio muda sisi mashabiki na wanachama kuikumbatia. Kama wewe ukiwa na majonzi kwako, umekasirishwa na mpenzi wako, umekasirishwa na familia, Simba ndio sehemu ya kwenda kupata faraja yako. Sasa huu ndio muda timu kupata faraja kupitia wewe shabiki. Kama timu inakupa faraja ukiwa umegombana na mpenzi wako, ukiwa umegombana na mke wako, na mme wako, na familia, timu inaenda kukupa faraja. Sasa huu ndio muda timu ina stress na mawazo, sisi mashabiki kuipa faraja timu yetu. Huu ndio muda wa kwenda kuipa faraja timu yetu kama inavyotupa sisi faraja. Huu ndio muda wa kwenda kuipa faraja timu. Tusitupe timu yetu, tukaisapoti timu yetu uwanja wa Mkapa. Wana Simba, twende tukasapoti timu yetu uwanja wa Mkapa. Hii ndio timu yetu, hakuna mtu wa kumwachia.